Is properly maintained and serviced.
Na mtazamaji, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amedai kwamba fedha ambazo chanzo chake ni cha kutilia shaka zimezagaa kuonga wapiga kura katika eneo bunge la Kibra wakati tarehe ya uchaguzi inapowadia. Mudavadi alizungumza muda mchache baada ya kurejea kutoka Marekani. Wakati huo huo, viongozi wa chama cha ODM pia walipiga kambi Kibra wakimpigia debe mpeperushaji bendera wa chama hicho Bernard Imran Okoth.
Punde tu baada ya kurejea kutoka safari Marekani, Musalia Mudavadi alijitosa kwenye swala la kampeni za uchaguzi mdogo Kibra. Mudavadi anadai mnazo fedha za kutiliwa shaka za kuwanunua wapigaji kura eneo hilo.
We are witnessing cash mongers flaunting in Kibera massive sums of money whose sources remain smoky, mysterious and suspect.
Mudavadi anayempigia debe mwaniaji wa chama chake cha ANC Eliud Owalo anasema ingawa wakazi wa eneo hilo wamejulikana kwa kushiriki kwa kupigania haki za kisiasa nchini, mara nyingi wametumika kama bidhaa za mnada wa kisiasa.
The Kibera people are even calling some candidates hiyo ni hoteli, because they know that those people have nothing to offer in terms of an agenda. So they're just simply trying to buy the vote or to buy the individuals.
Wakati huo kikosi cha chama cha ODM kilitua Kibra kikianza ziara yao kanisa la SDA Ngong Road, shule ya msingi ya Joseph Kang'ethe. Hoja yao kuu ikiwa kumtetea mpeperusha bendera wa ODM Bernard Imran Okoth.
Kibra will go with Honorable Ben Okoth. We have walked, we have seen, we have heard that the people want Honorable Ben Okoth.
One of the agendas, the greatest agendas that I will be standing for, making sure that we build the schools, making sure that our young people get bursaries and scholarship so that they can continue with their education.
Kibra mnatarajiwa kutifuliwa kivumbi cha kisiasa ikiwa ngome ya kinara upinzani Raila Odinga, Jubilee ikimleta mcheza kandanda tajika McDonald Mariga na ANC nayo ikimleta mwanamikakati wa zamani wa ODM Eliud Owalo.
Kibra cannot be anyone's doormat, as is being suggested, nor is it anyone's private property, their house or their bedroom.
Some people are even surprised that they are able to hold rallies here. But it is because they have a certain impression of the people of Kibra, which is not true. The people of Kibra are welcoming. They will welcome you. They will listen to you. If you have nothing good to tell them, they will tell you that this will not work for us. So if your campaign is not gaining traction here, the people are not receptive to your message, that's your own problem.
Takriban mwezi mmoja umesalia kabla ya wakazi wa Kibra kuelekea debeni kumchagua mbunge mpya kuchukua nafasi ya mwenda zake Ken Okoth. Mark na